Wa fedha 23/24 ambao tuko nao. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi ni fedha nyingi sana na endapo na zitatumika ipasavyo na bunge hili likaridhia kutenga kiasi hiki cha fedha, na narudia kupiga mstari, zikatumika ipasavyo, yawezekana kabisa tukaenda kuleta mafanikio makubwa katika uchumi wetu, lakini na kuwasaidia Watanzania pamoja na Tanzania yenyewe. Kutokana na hili nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia kwa maono yake. Ukisoma mpango unaweza ukaona ni kwa jinsi gani maono ya serikali na maono ya Mheshimiwa Rais yalivyoweza kuchukuliwa. Na nimpongeze vile vile Mheshimiwa Mwigulu Nchemba pamoja na Profesa Kitila Mkumbo. Na waona wametengeneza timu nzuri sana sawa sawa na mithili ya ile timu ya 5-1. Niwapongeze sana. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa mapendekezo haya na hasa ukisoma katika ukurasa wa 40 wa taarifa ya kamati ya bajeti, sekta binafsi inakwenda kuchangia shilingi trilioni 12.29. Kamati imebaini vile vile kuwa hakuna mfumo rasmi ambao umewekwa na serikali katika kubaini mchango wa sekta binafsi. Hii ni hatari kwa sababu sekta binafsi tumekubaliana iwe ndiyo engine ya kuchochea uchumi wa taifa letu. Hivyo ni dhamira ya serikali na ningependa iwepo hiyo kwamba ijitokeze kwa wingi sana kuweza kuisupport sekta binafsi ili hakika iweze ikafanya vile inavyofanya, kwamba iwe ni engine ya kuisaidia uchumi wa Tanzania uweze kuendelea. Lakini ukiangalia hata hiyo dhamira ya serikali yenyewe iliyopo, ukiangalia, na hili nalizungumza kwa mara nyingine tena, kwamba sekta binafsi ipo kwa minajili ya kufanya biashara, lakini pamoja na kufanya biashara yenyewe ndio inatuletea viwanda na iende hadi kufikia swala la private public partnership, na tunaona hapo kuna kusuasua, na ni laiti kama serikali ingeweza ikajipeleka kwenda kutafuta suluhisho la kuisaidia sekta binafsi kama ilivyo katika nchi jirani ambazo nitazitaja, hakika Tanzania tunaweza tukapiga hatua kubwa sana. Sasa tukiangalia katika upande mzima wa ufanyaji wa biashara ambao ndio unaochagiza vile vile swala la uchumi, ningependa kuangalia nchi jirani ya Rwanda. Nchi ya Rwanda iko namba 38 katika ile orodha ya ease of doing business, urahisi wa kufanya biashara. Nchi ya Kenya, majirani zetu, ni nchi ya 56. Tanzania tuko wapi? Tanzania ni nchi ya 141. Tuko mbali mno, na hii ni hatari kwa sababu ukiangalia mpango huu, mchango mkubwa kama tulivyoona unatokana na serikali. Serikali ndio inakwenda kuchangia trilioni 15 katika masuala yanayohusiana na maendeleo ambayo nimeyataja kwanza. Sekta binafsi ni trilioni 12. Nchi hizi ambazo zimefanikiwa ni the other way round. Utakuta Rwanda sekta binafsi ndio inayoongoza katika kuchangia. Kenya sekta binafsi ndio inayochangia kuongoza katika uchumi. Natamani niione serikali yangu inajikita zaidi katika kuisaidia sekta binafsi ili iweze ikapiga hatua kuisaidia nchi hii kutimiza malengo yake ya kuwaletea Tanzania maendeleo ya haraka. Nafahamu kwamba nchi yetu hii ni nchi ya ujamaa na kujitegemea, na hata kwenye katiba ukiisoma katiba ibara ya 9 inasema hivyo. Lakini waheshimiwa, pamoja na kwamba sisi ni wajamaa, thinking yetu itoke kule, kwa sababu tulikubaliana na Benki ya Dunia kwenye ile Structural Adjustment Program kuwa private sector iwe ndiyo sekta inayo kuwa kama vile tunaita andamizi katika ukuaji wa uchumi wa taifa. Tuonyeshe hivyo, sivyo? Naomba nitoe rai.
Kwamba tunapoangalia mipango yetu, zile fikra za miradi kuwa miradi yote mikubwa imilikiwe na serikali, tuondoke huko, kwa sababu tunaweka fedha nyingi sana katika utengenezaji wa miradi mikubwa, SGR, kufua umeme, wakati fedha zile yawezekana zingeingia katika kusaidia maendeleo ya wananchi moja kwa moja kwenye service delivery, lakini utakuta sehemu kubwa ya fedha zile zinakwenda katika miradi mikubwa ambayo ingeweza ikasaidia kabisa kuwafanya sekta binafsi ndio wakawa wachangiaji. Tuingie katika mambo ya public private partnership, inaweza ikatusaidia. Ushauri wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuboresha private sector. Na tunaiboreshaje? Na hili tunarudia, na ni somo ambalo tunalizungumza wakati wote. Jambo la kwanza katika mpango huu mfikirie kuangalia ni kwa jinsi gani mnakwenda kupunguza utitiri wa regulatory authorities. Kazipunguzeni hizi ili angalau kuwepo na unafuu katika ufanyaji wa biashara na sekta binafsi iweze ikafanikiwa zaidi. Jambo jingine ni serikali haijafanikiwa kuondoa vizuizi katika soko la mitaji. Hebu liangalieni hili, full liberalization of capital market. Mkifanya hivi, maana yake ni kwamba sekta binafsi inaweza ikapata nguvu ya kujisogeza mbele zaidi kuliko ilivyo sasa. Naishauri serikali kuangalia uwezekano wa kuto kushindana sana katika soko la fedha la hapa ndani. Nitoe mfano. Hati fungani za serikali kwa mwaka mmoja riba ni asilimia 9.2. Na ukienda kwenye mabenki yetu hasa CRDB na NMB riba ni 9.5. Maana yake ni nini? Kwamba katika hali ya kawaida wawekezaji wengi wa kifedha kama hivi watazipeleka fedha serikalini na watawatia njaa kidogo, naomba nitumie neno ambalo sio zuri sana, lakini kusuffocate private sector. Hili ni jambo ambalo inabidi tuliangalie sana. Mheshimiwa, jambo langu la pili kubwa ambalo ningependa kulizungumza ni kuhusu mapato ya serikali. Na hapa najipeleka moja kwa moja katika mashauri ambayo yamekwama katika hizi mahakama ya TRAB na TRAT. Hili neno lilileta maneno kidogo, ni zile bodi ya rufani ya kodi na mahakama ya rufani ya kodi. Kwa haraka, kesi ambazo ziko, na hii ni kwa mujibu wa CAG, kesi ambazo ziko kule kwenye TRAT ni kuanzia mwaka 2018 hadi 22, kuna jumla ya kesi 36, thamani yake zinazoshindaniwa ni bilioni 90. Lakini ukienda kwenye TRAB utakuta kuna kesi zipatazo 287 na thamani yake ni trilioni 2.2. Maana yake ni kwamba hizi fedha za serikali zingekuwepo na utaratibu mzuri wa TRA kuelewana na wafanyabiashara katika ufanyaji wa mahesabu, fedha hizi zingeingia katika bajeti ya serikali. Na tunavyozichelewesha kuziweka kule, maana yake tunawasuffocate tena wafanyabiashara, lakini tunatengeneza uncertainties, kutokuwa na uhakika katika kufanikisha private sector. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka haraka ni shauri serikali itengeneze mifumo ambayo itawafanya wafanyabiashara watambue kwa uhakika kodi zao ambazo zinatakiwa zitolewe mapema kabisa, kwa sababu kuwavizia wafanyabiashara katika zile audits ambazo zinafanyika, mnawapa mzigo wafanyabiashara, na hii ni si kitu chema kabisa katika uendeshaji.
Asante sana Mheshimiwa Tarimba.
Asante, napongeza serikali na niwatakie kila laheri. Mwenyezi Mungu ajalie hii kitu iweze kupita bungeni. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Gulam Tarimba. Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa atafuatana na Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, Mheshimiwa Jafari Chega jiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kuwapongeza Mheshimiwa mawaziri kwa kuwasilisha hotuba zao hapa zote mbili, Mheshimiwa Mwigulu na Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili naomba niseme kiongozi mzuri hajitengenezei ubinafsi.
Narudia, kiongozi mzuri yoyote duniani ajitengenezei ubinafsi, bali anatengeneza mambo ya kuleta mabadiliko chanya ya maendeleo kwa watu wanaoongoza na kuleta legacy. Sasa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, imejidhihirisha kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi mkuu wa majeshi yote Tanzania, kwa kazi nzuri anayoifanya ya kutengeneza na kuwafikia wananchi wa kawaida vijijini, kuwatengenezea huduma za jamii, shule, afya, maji na barabara. Na anatengeneza legacy kwa kuwafikia wananchi wa kawaida. Leo anatengeneza shule, tumeona wote kila jimbo, mashule, madarasa yamejengwa vizuri. Anajenga vituo vya afya na hospitali. Mimi naamini kwamba ukitaka kumfikia mwananchi wa kawaida maskini kijijini, mpe elimu watoto wake. Ukitaka kufikia familia maskini kijijini, wape mazingira bora ya afya katika maeneo yao. Haya ndiyo anayoyafanya Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, narudi kwenye hoja, kwenye swala la mpango ulio mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchumi duniani unapodorora unaathiri pia taifa letu, na tunaambiwa sasa hivi utaathiri upatikanaji wa fedha za mikopo, kupanda kwa riba ya mikopo huko duniani na uwezekano wa kupungua au kukosa misaada kutoka nchi hizo. Mheshimiwa, nchi hizo za marafiki zetu kihistoria ambao wamekuwa wakitupa misaada.